Hapo itakuwa kazi yetu sisi kupanda kwenye gari.
Kule ndani kule.
Ndio. Wakati nyinyi mko wadogo.
Sisi tuko vijana wadogo kabisa.
Ndio.
Kuna mti, kuna shina moja la ule mwavi kule ambayo ilikuwa pori kule, wasikia sasa tumelikuta hivyo hivyo lishaharibika, lakini mwavi haukusikufa, lile shina lake gumu sana, liko kule kandani, ukilitazama utalikuta. Ilikuwa ni pori lote.
Ndio.
Na minazi ilikuwa inatambaa huko, ndio kama mengine unaiona hiyo hapa mashina, mengine ilikuwa inatambaa minazi.
Ndio.
Hapo kwenye msingi lile ilikuwa sisi tukikaa majumba mabanda moja kwa moja mpaka kule karibu ya banda la ng'ombe linalochinjiwa ng'ombe kule.
Unadhani kitu gani kinachangia labda?
Wapi?
Kinachangia labda kitu gani mpaka maji yanakuja juu kwa kasi namna hii?
Maji yanakuja juu kila kukicha, manake maji likija kama pepo la mazaruba lile wasikia sana kubomoa, halafu ikiporomoka pale inapata nafasi. Na jamaa alichukua mchanga sana hapa, nyumba za mkoani nusu zimejengwa mchanga ule pale,
Walikuwa wanachukua hapo.
wanachukua magari ya kiserikali mengine tena.
Asante.
Kupitia sehemu za mkoani kule kunaitwa Jahalani, tumeona jinsi maji ya bahari yalivyokuta sehemu ya ardhi na kufanya kuathiri katika maeneo ya kilimo, hususan kilimo cha mpunga. Tukaendelea tena na maeneo ya Ole ili kusudi kuona hali ya ukame inavyoathiri shughuli za kilimo za wananchi waliokuwa katika eneo lile, na tukaona tuje hapa sehemu ya ili makusudi tuone ni mahali ambapo pana mmomonyoko mkubwa sana wa ardhi ambayo iko karibu na bahari. Ni kutaka ile mashirikiano tu au kutoa support, kwa sababu kuna watu hususan makundi ya vijana yapo ambayo yamejitolea katika kuendeleza hizi harakati, ikiwemo labda upandaji wa mikoko, kuna baadhi ya maeneo ambayo yako juu upandaji wa miti. Kwa hiyo kidogo tu vijana hawa wanahitaji support, pengine saa nyingine ni masuala ya upatikanaji wa miche yenyewe, kitu kama hicho, ili makusudi kuweza kuyarudisha yale maeneo na au kupunguza zile athari ambazo zimejitokeza.